Haya na pia Chichi umeweza kusikiliza mambo mazito kutoka kwa mheshimiwa.
Naam.
Amegusia masuala ambayo ni nyeti kabisa, kwa sababu wabunge ndo wanaotunga sheria na vilevile kuelekeza namna sera zinafaa kutumika katika sekta mbalimbali, hasa hii ya kawi na pia maeneo mbalimbali unavyoona kwenye kiwambo chako mtazamaji, hali ndiyo hali.
Sheria. Naam.
Tukiangalia katika eneo la Githurai hali ndo hiyo, baadhi ya wafanyabiashara wamejitokeza, lakini Chichi, unaona pale kuna baadhi ambao wamefunga.
Naam, shughuli bado hazijarejea vile ambavyo hukuwa, na hivyo basi ni picha za moja kwa moja kutoka eneo la Githurai, mpenzi mtazamaji, na kama tunavyoona ni kwamba ni sehemu ya biashara hususan, inakaa kama soko hivi.
Ni soka haswa.
Ni soko, lakini shughuli za kawaida bado hazijarejea. Watu bado wanazidi kuwa tu wamesimama simama kando kando ya vyumba, na hivyo basi nikueleze mpenzi mtazamaji ni hali ilivyo katika eneo la Githurai kuweza kuangazia kile ambacho kinaendelea. Naikumbuka kwamba wale ambao ni maripota wetu wamekita kambi kote kote katika taifa la Kenya ili kuweza kutupa taswira kamili ya hali ilivyo katika maeneo tofauti tofauti, mpenzi mtazamaji. Lakini kwa sasa kumbuka kwamba tutakuwa tukifanya
Mazungumzo.
mazungumzo na tuweze pia kuungana naye ambaye ni afisa mkuu wa kitaifa KBA. KBA inamaanisha Kenya Naam, ambaye ni Alex Kulema.
Kenya Boda Boda Association.
Alex, shukran sana kwa kuweza kuungana nasi. Tuko hapa ili kuweza kuangazia masuala ambayo yanahusika sana na uchukuzi, na wewe ukiwa kama mwanabodaboda na pia wewe ni kiongozi, hali ilivyo kwa sasa unaona imewaathiri vipi kama wanabodaboda?
Asante sana. Kusema kweli hali jinsi ilivyo sasa imeathiri watu wetu sana, sababu ukiangalia maisha ya watu wetu ni ya hand to mouth. Ukifunga kazi siku mbili inamaanisha kwamba vitu zako mingi zitasimama.
Naam.
Kama ni loan hautaweza kulipa, kama ni chakula hautaweza kupata, na kama pia ni mambo ya school fees itaanza kusumbua.
Naam.
So mimi maoni yangu kama kiongozi ama kama pia rider ni kwamba watu wetu waweze kutafuta ile njia ambayo ni njia ya kuleta suluhu ambayo haiathiri mtu mwingine. Yes, maandamano huwa iko, lakini ukiangalia maandamano yetu ya sasa inafanya maandamano ya gunzim. Unapata kwamba wanasiasa wameteka nyara, wanateka advantage wale wanasiasa ambao wako labda against serikali. Unapata kwamba mtu ana mobilize watu. Sasa unakuwa kwamba wale watu ambao wanaandamana kwa njia nzuri inageuzwa sasa inakuwa ni kwamba ni maandamano ya njia mbaya. You see? Unapata kwamba sasa maduka inabomolewa. Jana watu wameibiwa simu sana hizo area za Kawangware, ukienda Kayole, CBD. You see? Sasa unapata kwamba yes, maandamano tunaandamana wote sababu tuko na hasara kwamba gharama ya maisha iko juu, mafuta labda iko juu, lakini sasa inapatikana kwamba hata ule ambaye anaandamana ambaye alikuwa anajaribu kusaidia hiyo maandamano ikuwe successful pia anadhulumiwa katika ile maandamano. So unaona kwamba si vizuri. Alafu ukiangalia kwamba hao wabunge wetu, mimi huwa najiuliza maswali, kwa nini uruhusu kitu mpaka ifike kwa ground?
Naam.
Sababu tumewapea ruhusa, tumewapea fimbo ya kupeleka mswada kwa bunge na kuweza control vitu kama hizo, lakini wanaacha kwamba ifike kwa maandamano ndio sasa waanze kutuambia kwamba nao tumekaa chini tukazungumza tukafanya ABCD. Kwa nini wasizungumze kabla haijafika hapo hiyo mahali iko? Unaona?
Ndio.
Alafu pia kuna viongozi wetu wengine ambao wako rudi, bora tu wameweka nyama kwa mdomo, hutaki kujali kwamba nani ambaye ground anaumia. Alafu viongozi wetu sasa wanasema tumeshindwa hata kuwaamini. Leo hii mimi nasema namna hii, nikipata nafasi ya kuingia huko nakuwa worse kushinda hata wale ambao walikuwa wako huko. So unaangalia kwamba hii serikali yetu venye inakaa na sisi kama watu wa chini kuna vile tunaumia, of which inatakana kwamba tuangalie njia ambayo tutakuwa tunazungumza njia ya dialogue. Na pia naomba kwamba kwa unyenyekevu kama itawezekana, hii mambo ambayo yanaendelea kwamba oh, sasa ukipata nafasi kama wewe mtu wa hiyo pande ingine opposition, badala ulete suluhu tukupea hiyo fimbo uende kama senator ama governor ama mbunge, wewe tena unaanza kutu incite kutuambia kwamba tuende maandamano.
Naam.
Naam.
Mimi na feel kwamba ni njia mbaya na haifai tuchukue hiyo mkondo, tutafute
Naam.
Naam.
njia nzuri ambayo itatusaidia.
Naam.
Shukran.
Shukran sana Alex Kulema kwa kauli hizo, kauli nzito na vilevile kushauri. Na mtazamaji, unavyoona kwenye kiwambo chako ndo hali halisi katika eneo la Githurai. Tumeona lile gari la maafisa wa usalama likiwamwagia maji, yale maji ya kuwasha wakazi ambao wamekusanyika. Na Chichi, ikumbuke kwamba katika eneo hilo la Githurai hapo jana kuna gari la pesa nyingi ambazo lilichomwa katika eneo hilo, watu wakajeruhiwa.
Waliweza kuchoma. Naam.
Na mtazamaji, ndo matukio ambayo yanazidi kushuhudiwa humu nchini wakati ambapo kuna mgomo wa wahudumu Wa sekta ya uchukuzi, na ni masuala ambayo yanatua sana mioyo, na tukiangalia hali ilivyo, wale ni vijana ambao wamebeba panga, wengine wanarungu, wakijaribu kutulizana ili kuweza kuhakikisha kuna utulivu.
Naam.
Na ni matukio ambayo yanahuzunisha na ni matukio ambayo yametajwa kuwa ya wahuni.
Naam.
Na mara nyingi tumeshuhudia visa kama hivi, watu wanaporwa, na hata asubuhi tuliona kuna bingwa mmoja aliporwa peupe mchana.
Ndio, ndio, ndio.
Ni matukio ya kuhuzunisha sana. Ndio.
Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kwenye kiwambo chako ni picha za moja kwa moja kutoka eneo la Githurai. Inaeleweka kwamba hapo jana pia tuliweza kushuhudia gari ambalo lilikuwa ni gari la aina ya Mazda likiweza kuchomwa katika eneo la Githurai, na hivyo basi kijoto kinaonekana kuanza kupanda katika eneo hili.
Ndio. Ndio.
Nielewa kwamba tutakuwa tukikupa picha za moja kwa moja kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini Joash, tutazungumzia masuala haya wakati ambapo tunaendelea, na pia tuweze kuwahusisha washikadau tofauti tofauti.
Bila shaka.